Stori Zote TV. Usisahau kusubscribe kwa kubonyeza alama ya subscribe button, kisha kubonyeza alama ya kengele itakayojitokeza ili uzidi kuwa.
Mashabiki wa Simba kwa sasa ndio wenye maumivu kuliko hata mtu aliyekanyaga sindano. Wanakumbuka tu juzi tu walisambaratisha Azam FC kwa jinsi walivyotaka wao. Roho zikawa kwatu na wakatamani mashindano ya klabu bingwa Afrika yaanze haraka kabla hayajapoa. Hakika ukiitazama timu hii na hata ukipanga kuanzia golini hadi juu unasikia raha tu, na kila mchezaji unajua kabisa atakupa radha maridhawa na ushindi usio na shaka. Viongozi waishatoa matamko ya uelekeo wa mashindano ya klabu bingwa Afrika mwaka huu kwa kuwa wamesajili vizuri ili kuweza kufika nusu fainali. Hatimaye hola, timu ni ile ile, wachezaji ni wale wale, mwalimu ni yule yule, viongozi ni wale wale. Hawa ndio walikuwa na mpango mkakati huo ambao umefeli ghafla. Na kwa kawaida binadamu anapofeli ghafla kwenye matarajio yake na akawa hakupanga plani B, hukurupuka na kutafuta kitu cha kumliwaza au kuwaliwaza watu ili ionekane alisababishiwa kufeli na sio kwamba kuna sehemu alikosea akajikuta anafeli. Matarajio ya Simba hayakuendana na ukweli kwa kuwa timu ilikuwa imefanya mabadiliko makubwa ya kikosi. Viongozi wa Simba waende popote duniani linapochezwa soka wakaulize, je, kwa kikosi hiki cha kukutana ndani ya miezi 2 tunaweza kuwa bora kimashindano? Kikosi kipya cha Simba licha ya kuwa kizuri na kitamu, ukweli ni kuwa kinahitaji msimu mzima ili kiwe kamili kimashindano. Lazima timu icheze angalau mechi 7 za ushindani ili kocha aanze kuona mwangaza wa ubora wa wachezaji wake, haswa kwenye kupokea majukumu na kuyatekeleza. Hii ina maana kuwa ni lazima kocha awe na uhakika 100% kuwa akicheza Shomari Kapombe kulia, basi juu acheze Deo Kanda au acheze Dilunga, ndipo unapopata muunganiko, chemistry sahihi. Ukiangalia kwa mechi ya juzi dhidi ya UD Songo upande wa kulia ambapo alikuwepo Deo Kanda, ulionekana kuwa bora haswa kwa kuwa kulipigwa cross nyingi sana na Deo Kanda na alionekana anatembea kwa uhakika sana kufanya kazi hiyo, lakini ukweli ni kuwa Shomari Kapombe mpigaji sahihi zaidi wa cross kuliko Deo Kanda. Deo hakumpa jukumu hilo Shomari, licha ya mara nyingi Shomari alifika eneo sahihi na kuweza kufanya hivyo. Cross nyingi za Deo Kanda zilikwenda nyuma ya washambuliaji au juu zaidi ya washambuliaji na kuvuka eneo la hatari la UD Songo, hivyo kukosa faida ya haraka. Hili ni suala la mchezo, ni lazima kocha apewe muda kurekebisha mapungufu haya ambayo kimsingi ni lazima kuwapo na mechi nyingi za kutosha ili kuwafanya wachezaji hao waelewe maelekezo ya mwalimu na waelewane uwanjani, kila mmoja na ubora wake kwenye eneo lake. Nitawashangaa viongozi wa Simba wakikurupuka kumtimua kocha Aussems eti kisa walishakubaliana naye awali kuwa awapeleke nusu fainali na ameshindwa. Sipingi makubaliano, lakini mpira si mchezo wa miujiza, bali ni lazima kuwe na kujipanga kiufundi kiasi cha kutosha. Na wasisitiza Simba na timu zetu za Yanga, Azam FC na Malindi, mpira wa Afrika ni ule ule, tabia ni ile ile na uendeshaji wake haubadiliki leo wala kesho. Wasijisahau, haiwezekani mtu akaja kukupiga mbele ya mkeo, mpige hata kwa kisturi basi. Ni kweli kuwa kibiashara Simba itakuwa imeyumba sana na matarajio mengi yatakuwa yamepotea, na hivyo kuweza kuleta mtikisiko mkubwa wa matumizi. Ni kweli kuwa Mo Dewji na familia yake wanawekeza Simba ili kutengeneza mfumo bora wa kibiashara ambao utanufaisha pande zote. Kufeli huku kulionekana lazima kuwe na majibu ya kitaalamu na sio kukurupuka tu, kujiamulia kwa jazba na kutaka kuonekana. Lazima viongozi wa Simba wajue timu yao ilikuwa na wachezaji watano ambao ndio kwanza walikuwa wanaingia kwenye kikosi, na kimantiki wanahitaji muda wa kuzoeana haswa kwenye mechi ngumu. Tatizo kubwa kwangu naweza kusema mabadiliko ya ratiba za CAF zinaweza kuwa zimeiathiri sana matarajio ya Simba. Kama kalenda ingekuwa ile ile ya awali, basi Simba ingejikuta imecheza hata mechi 5 za ushindani za ligi kuu, kiasi kwamba timu ingekuwa imeshaonekana ubora na udhaifu wake. Naamini mwakani Simba itafanikiwa kuwa bora zaidi kwa kuwa kocha atakuwa amepata muda wa kutosha kujua ubora wa wachezaji wake na ufanisi wao uwanjani, kiasi kwamba hata atakayekuwa benchi atajua kwa nini yuko benchi na anajua akiingia afanye nini. Viongozi halahala, msimfukuze kocha Aussems. Hata hivyo, bado nawahoji viongozi wa Simba juu ya Nelson Munganga na oza AS Vita. Hiyo pesa mnayowapa wa Brazil kusanyeni, mpeni Munganga ili Simba wacheze wachezaji wenye kulijua soka la Afrika. Huwezi kumtoa James Kotei kisha ukakosa kuwa na kiungo wa ulinzi wa aina yake asiyevuka mstari. Simba nendeni kaangalieni video za Munganga, na bahati nzuri mlishacheza naye mechi mbili na mkamuona. Wabrazili wenu wote hawagusi mguu kwa Munganga.
Viongozi tulieni, mmefeli kibiashara, lakini timu hii msipoiharibu itawarudishia faida maradufu. Na mwisho nawaambia viongozi wa Simba, tulieni halahala, msimfukuze kocha Patrick Aussems.